Habari za wakati huu, Machi 31 siku ya Alhamisi, ni kukaribishe ndani ya Habari Clouds. Tunaangazia habari Tanzania mwewe, habari kimataifa, uchumi zoni na viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Habari Tanzania. Uongozi wa kampuni ya Clouds Media Group umebainisha kwamba licha ya kituo hiki kutambuliwa awali kama cha burudani, kimelazimika kubadili mtazamo wake kuendana na mahitaji ya jamii, kuelimisha juu ya masuala mbalimbali ikiwemo kuzitumia fursa zinazowazunguka kujiletea maendeleo wananchi. Akizungumza kuhusiana na mtazamo huo, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba amesema kupitia mpango huo SMG itatoa elimu ya ujasiriamali, namna ya upatikanaji wa afya bora na mbinu za wananchi kujiletea maendeleo.
Kwani tusianze kuangalia namna ya kufundisha na kuelimisha watu zaidi? Ndio tunaanza kuingiza mambo kama fursa sasa. Besides hayo, kwani tusianze kuangalia kuhusu afya bora za watu katika namna ya kuishi? Tunasema ile well-being. Well-being maana yake ni kuishi katika namna bora, si ndio? Kuingia katika vita za madawa ya kulevya. Hayo ni mambo ambayo ukianza kwenye ile picha au yale maono ya mwanzo ya Clouds unasema mbona bana wanatakiwa ni watu burudani tu. Lakini haikwepeki.
Naam, kuhusiana na taarifa za baadhi ya wafanyakazi kudaiwa kusitishiwa mikataba, Ruge ameeleza utaratibu wa kawaida unaofanyika kila mwaka na kwamba imetoa nafasi kwa wafanyakazi wanaoenda kuanzisha shughuli zao kuondoka bila tatizo ndani ya kampuni hiyo.
Usipotaka watu wakafungue kampuni zao alafu ufanye nao kazi katika namna nyingine. Masudi Kipanya ana kipindi chake kinaitwa Inawezekana, kinaruka kwenye TV hapa. Yaani unaondoka kutoka kuwa mfanyakazi unakuja kuwa ni mbia wa biashara, unaanza kufanya kazi pamoja. Umeona, lazima utafute namna ya watu waende mbele, wafunguke, wafanikiwe katika kule wanakokwenda.
Naam, kwenda kutengeneza fursa kwa wafanyakazi wa CMG. Tatizo la utoaji mimba nchini limeelezwa kushika kasi, ambapo katika kipindi cha mwaka 2013 mimba zaidi ya 400,000 zilitolewa na wengi wao ikiwa ni kwa njia zisizokuwa salama, huku kanda ya Ziwa ikitajwa kuongoza. Mtibashima Edward anaangazia utafiti uliofanywa na taasisi ya Guttmacher na taarifa yake inasomwa na Mahija Zayumba.
Ni binti mwenye umri wa miaka 15 analazimika kutoa mimba kwa njia zisizo salama baada ya kubakwa na mzee mmoja kijijini kwao. Na hii ndiyo athari aliyokumbana nayo.
Ndiye alianza kuniingiza machuma usiku. Sasa nikaanza kusikia tumbo inaniuma, natapika, damu inatoka.
Tatizo hilo linaelezwa kuhatarisha maisha ya wanawake wengi nchini, lakini wapo wanaohitaji huduma za afya baada ya kutoa mimba kwa njia hizo. Utafiti unaonyesha kati ya wanawake 100,000 wanaohitaji huduma ya afya ni wanawake 40,000 tu ndio waliopata. Kipi kiliwakwamisha?
Uwezo wa kina mama hao, unyanyapaa ambao upo kwa watu ambao wanakuwa wameharibu mimba au mimba zao zimeharibika.
Mkurugenzi wa huduma za kinga, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Neema Rusibamayila anaeleza hatua zinazochukuliwa na serikali dhidi ya tatizo hilo.
Sisi tutaendeleza hizo juhudi za kuhakikisha kwamba tunafikia watu wengi zaidi na watu wengi zaidi waweze kutumia njia za uzazi wa mpango wa kisasa. Kingine pia ni elimu, hasa ukiangalia kwa upande wa vijana waweze kujifahamu, ni elimu ya afya ya uzazi.
Kwa mujibu wa utafiti huo, kiwango cha kitaifa cha utoaji mimba ambacho ni wanawake 36 kati ya 1000 kinafanana na nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi na dawa za kulevya imeitaka serikali kuzisaidia Sober House. Hizi ni nyumba zile zinazowalea wale waathirika wa madawa ya kulevya kupunguza gharama za kununua dawa za methadone. Taarifa ya Ruiza Gedius inasomwa na Saleh Masudi.
Elias Mapunda na Heri Saleh ni baadhi ya vijana wanaoashiria kundi la watumiaji wa dawa za kulevya wanaotamani kuachana kabisa na starehe hiyo.
Mimi nimevuta unga miaka 14 na nimevuta unga maana yake mpaka ukanifika hapa, na sikujua chochote cha kufanya, nilikuwa najua tu Nikiamua leo kwamba naacha, naacha.
Kituo cha kuwabadilisha waathirika wa dawa za kulevya Pili Misana Sober House huko Kigamboni jijini Dar es Salaam kiko kwenye juhudi za kuhakikisha kuwa vijana hawa wanaachana na dawa za kulevya ili waendelee na majukumu yao kama awali.
Na hivi sasa tunaendesha vituo vitano, kimoja kikiwa jijini Mwanza eneo la Pasiansi Rumara, na vinne viko hapa Kigamboni. Tayari tumeshasaidia waathirika zaidi ya 2000.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi na dawa za kulevya inakitembelea kituo hicho na kuitaka serikali kuzisaidia Sober House ili kupunguza gharama za kununua dawa za methadone.
Vituo hivi vingi vinaisaidia serikali kwa sababu kama visingekuwepo hawa watu wote wangekuwa hospitalini, wangelikuwa kwenye dozi ambayo serikali inaingia gharama kubwa.
Sababu mkija sisi, maana yake ni mimi nitatoa maagizo ili yatekelezwe kwa chini, lakini bila kurekebisha behavior huku chini, ina maana kila mwaka, kila baada ya miaka 5 kazi yenu itakuwa sana, waziri, mbona huchukui maamuzi?
Ewe mzazi, ewe kijana na ewe mtoto, dawa za kulevya hazikubaliki. Usithubutu kuwaza kutumia abadan asilan.
Tunasema usiguse. Kama kawaida yake, rafiki yako Mwewe ameruka. Unajua amepita wapi leo? Mtungane naye.
Ndugu zangu wakazi wa Dar es Salaam, hebu nendeni sambamba na maendeleo. Mambo mengine mnayofanya ni aibu mno hata kuyaonyesha, lakini mwewe imebidi ayaonyeshe tu. Atafanya nini? Hebu angalieni hapo. Hii ni barabara ya kimataifa tuliyoipata Watanzania, na sisi tuwe na angalau magari ya mwendo kasi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mradi unakaribia kumalizika. Kuanzia wakati wowote ule mradi utazinduliwa. Sasa nini hiki tena? Mnapotupa takataka kwenye barabara hizi, ndugu zangu, hivi mnapeleka ujumbe gani kwa waliotufadhili? Aibu! Ndiyo aibu, tena aibu kubwa kweli kweli. Haiwezekani kuwa katika jiji hili la Dar es Salaam kila sehemu iwe jalala. Haiwezekani. Mambo mengine ni lazima muende na wakati. Mnapofanya hivi, mnajidhalilisha nyinyi, mnadhalilisha na wengine. Sasa waliotufadhili mradi huu wakipita na kuona tayari tumegeuza jalala barabara hizi, je, watatuelewa? Hebu ondoeni takataka zenu kote, tena fanyeni haraka mno kabla ya uzinduzi wa barabara hizi. Mwewe amewaonyesha, halafu anaruka zake yeye huyo.
Mwewe anakukumbusha mwananchi, wewe ndiye mjenga nchi na mbomoa nchi ni mwenyewe. Tuendelee kutengeneza majiji yetu katika hali ya usafi. Tutarejea na tutakuwa tukiangazia ndani ya habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.